Kama industry nzima ipo kwenye dakika 3-4 ambazo Joh amezifanya. Nimependa sana namna ambavyo umeweza kuaddress baadhi ya issue ambazo zipo kwenye industry ya Bongo Flava. Na moja kati ya vitu ambavyo tunavyo ni kiki zilizokithiri.
Yeah, sure.
Nikisema kiki zilizokithiri inamaanisha kwa mfano nasema nimekufa,
Afu sijafa.
afu sijafa.
Nimekuwa mwanamke, afu mimi si mwanamke.
Yeah.
Kuna siku utakufa kweli afu tutapata shida kujua kama kweli umekufa.
Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Yeah, inakuwa noma sana.
Yeah.
Wakati Joh unakaa unakusanya haya matukio, ulikuwa una feel nini kama mwanadamu?
Kama mwanadamu, kama kijana, niliona, let's say, unajua mimi ni musician na hao wote wengine ambao wanafanya hivyo vitu ni watu wa sanaa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anatuweka sisi wote kuna genre moja as wasanii, you know what I mean? Kwa kama kuna mtu anafanya vitu ambavyo let's say vinaweza vikamuumiza, vikatia aibu familia yake au yeye, na vikaumiza labda baadhi ya ndugu zake na watu wengine, na mimi nawekwa kwenye hiyo category kwa sababu mtu akisema hawa wasanii bana mieyusho, maana hata mimi nakuwa including. Umeelewa?
Yeah.
Kwa ni kama mtu ambaye anakata tawi la mti ambalo wote sisi tumekalia.
Kabisa.
Kwa hiyo naona kama ni jukumu langu kusema, kwa sababu labda nisingesema mtu mwingine asingeenda studio kutengeneza wimbo na kuongelea mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa spidi ya ajabu. Kwa sababu imefika wakati ambapo unaona hata wasanii wapya wanapata shida kwa sababu msanii mpya anakuwa sio kipaji au sio mziki kazi yake, kwa sababu hata baadhi hata medias mnakuwa so sorry to say that.
No, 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 no. Kuwa huru, ongea.
Mnakuwa hamtoi nafasi kwa mtu ambaye anakuwa anaonekana hana story, like lazima msanii atengeneze kitu cha ziada tofauti na mziki wake. Which is not right, kwa sababu content ya msanii ni wimbo au kazi yake aliyoifanya. Kama ni mchoraji ni kitu ambacho picha ambayo ameichora, sio matukio ambayo atayafanya ili wewe utazame picha yake. You know what I mean?
Hoja nzuri sana ya Joh. Na nikwambie tu kitu mwamba, tuongee ile ki hip hop kabisa. Kuna baadhi ya artist sometimes unakutana na mtu ni mkali alafu unaona da bana, mbona kama huyu jamaa ana talent iliyopitiliza. Kwa mfano mzuri Atan. Ni katika Madogo Motra the Future.
Yes.
Unaona kabisa ni watu ambao vichwa vyao vinaona mbali sana lakini hawajaji affiliate na haya matukio.
Damian Soul, Otuk.
Damian Soul, Umeona Otuk. Sometimes kama mwanadamu, ndio maana nilikuuliza umefeelije, umehisije kama mtu. Sometimes kama mtu unakaa na Damian, ashakumsema tu si jamani, lakini sometimes unamwambia jiongeze mzee. Yani unajua kwa namna ambavyo game inaenda mzee wangu, tunajitahidi tuna push, lakini kuna jitengeneze, watu wanashauri hivyo, na hata baadhi ya radio presenters na TV presenters pia wamekuwa wakiwaambia hivyo watu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Jambo ambalo linazidi kutengeneza matatizo, lakini ndo watu wanaishi humo. Kila mtu anahitaji msikilizaji wake apate kitu tofauti kutoka kwa mtu ambaye yupo naye ndani ya studio. Joh, huu ni mwaka kama wa 16 10 na ngapi tangu uje kwenye game mainstream kabisa?
Yes.
Unadhani ikiendelea hii, yani kama tunaenda hivi na kila mdau akaitazama katika njia ya biashara na sanaa ikapewa nafasi ndogo, inaweza ikasaidia labda kibiashara, labda sanaa inaweza ikawa chini kitu kapiga hela?
Mimi naamini kwenye biashara pia, kwa sababu mimi nafanya biashara pia na nimekuwa kwenye game kwa muda na naona. Lakini ambacho naweza kumwambia msanii au mtu yote ambaye anafanya sanaa, au mchoraji au nini, ambacho kitatakiwa kikubebe wewe na kitakubeba siku zote ni kazi unayoifanya, sio matukio unayotengeneza. I'm telling you, kwa sababu utafanya matukio mangapi mangapi? Leo utaanguka, kesho utakufa, kesho kutwa utafumaniwa, utafanya nini? Then what next? Itaisha. End of the day, una nini ambacho unaweza kuweka kwenye meza tukasema huyu ni msanii? Mimi naamini ngoma kali kwa mwanamuziki, yani ngoma kali ina yenyewe ni kiki tosha. Kwa sababu muziki unaishi, matukio yanapita. You know what I'm saying? Na naamini unaweza kufanya biashara vizuri tu kama unazingatia ubora katika kazi yako, idea mpya, kwa sababu watu hawataki kusikia kitu kile kile.
Yeah, naelewa.
Yeah. Kwa hiyo naona kutengeneza matukio ni tabia ya msanii kukwepa majukumu yake
Naelewa. Ya kubuni.
Ya kubuni vitu ambavyo vitashtua watu, vitu ambavyo vitachukua tension ya watu. Kwa hiyo anakwepa majukumu yale, anakimbilia kutengeneza matukio. Kwa Kwa sababu anakuwa na kitu chepesi ambacho hakiwezi kumshtua mtu yeyote.
Yani hakuna mtu ambaye anaweza kaumia.
Yes.
Sasa mimi ninachotaka kufahamu ni kama katika content umewaambia waache au umeambiwa wafanye kwa kipimo au waongeze nini?
Mimi kwenye content nimejaribu kuelezea what's going on, yani kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na naona mimi kwa mtazamo wangu naona sio sawa, sio kitu sahihi, kwa sababu end of the day inarudi inaumiza watu wale wale ambao walikuwa wakifanya hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo ni vema yani ubora ukazingatiwa kwenye kitu chochote ambacho nakifanya, sio tu muziki, kuliko matukio, kwa sababu tukio litapita, Ubora utabaki.
Lakini ubora utabaki. Na ubora ndio utakao tuambia nani ni nani kwenye kitu fulani.
Yeah. Though kuna watu baadhi ya vitu wanavifanya ambavyo labda vinawaboost kibiashara, sio mbaya, kwa sababu kila mtu ana namna yake kutafuta riziki. Lakini kuna vitu vingine vinakuwa unaona, mimi naona kama vinakuwa vinawaua wahusika zaidi ya kuwajenga.
Nice. Yani inakuwa kama imezidi hivi. Kabla ya kwenda kusikiliza kazi
By the way, unajua wakati nimeandika huu wimbo nikatuma demo kwenye group ya Weusi, jina yako akaniambia, akanishauri akaniambia, "Joh, kwa nini kwenye chorus usitoe hiyo sanaa?" Kwa sababu nimeongea vitu vingi sana, wasanii ni sehemu tu nimegusa. Kaambia huu wimbo umegusa vitu vingi, engo tofauti, kwa nini usitoe hilo neno tunataka sanaa?
Yani kwa nini unaliacha? Toa. Jibu lako likawa
Kwa nini wimbo usiwe? Kwa sababu generally nimezungumza vitu vingi na nisingependa hata kwenye interview nikiingia niongelee engo moja, kwa sababu nimegusia mahusiano, wanasiasa. Actually ni wimbo ambao nafikiri nimegusa karibu kila engo ya maisha na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Of course, yeah.
Sio tu wasanii.
Kwa maana ya mahusiano na
Maanake nikiendelea sana kuwa discuss washikaji zangu wengine wanaweza ka catch feelings, you know what I mean?
of course, nishaelewa. Kwa maana kwamba bana Joh ameenda kwenye interview Planet Bongo, the whole interview alikuwa na address kuhusiana na namna ambavyo tunakufa na namna ambavyo watu
Kama hamfanyi vizuri jamani, people they have to say, kama hufanyi kitu kizuri inabidi tu watu waseme, sababu ukinyamaziwa unajua JR unazidi kupotea. Yani kama unaenda the wrong way, hata nyumbani unaambiwa wewe bibi, wewe bibi.
Tazama.
Nakumbuka wakati T-Pain alipotoka, alikuwa anatumia autotune sana. Alikuwa ni msanii ambaye anatumia autotune kwa kiwango kikubwa kuliko msanii mwingine yeyote.
Kabisa.
Baadaye ile tabia ikazaa watu wengi wanaotumia autotune. Na autotune ni kitu ambacho kinaweza kufanya hata wewe JR ukaonekana umeimba lakini wewe sio mwimbaji.
Kabisa.
Kile kitu kawa kimeenea sana kwenye game, alafu you know what I mean? Yani kwa hiyo watu wakawa wanatumia kama daraja ya kuingilia kwenye sanaa. Watu wakawa wanazungumza, wasanii wakawa wanasema this is not right, lakini hakuna mtu aliyepay attention mpaka Jay-Z alipotoa The Death of the Autotune.
Autotune, yeah, naikumbuka ile kazi ile.
Kwa hiyo kila wakati kuna mtu anatakiwa asemee kitu fulani.
This is for Clue, for Kali, for we the best.
You know what I mean?
Yani Jigga kama alipitiliza. Na nakuelewa, yani kwamba kuna muda una catch, yani unakuwa unaongea vitu ambavyo jamani, tosha sasa.
Alafu ni kwa nia nzuri kabisa kwa sababu unataka kuona mtu akiendelea akifanikiwa katika muziki wake.
Sure.
Kama mtazamo ya Afande.
Kama mtazamo ya Afande Sele.
Kweli siku zote unachukiwa. Yani kweli huwa haupendwi.
Of course. Wengi wanapenda rap lakini rap haiwapendi. Sasa kuna kitu kimoja nimekiona technical, kuna watu John hapa kwenyewe nadhani umeziona hizo Kuna hiyo kwamba bana Joh Makini.
nyingi sana.
Ushaelewa? Kwa nini unadhani watu wengi wameenda kwenye upande chanya sana kwenye wimbo wenyewe? Yani wamesimama kwenye bana Joh kaua sana.
Ni kwa sababu nafikiri watu walikuwa na hiyo feeling ya kitu fulani inabidi kizungumzwe right now. Kwa hiyo kama nimepiga pale pale like yeah.
Safi.
Umenielewa? Yani it's the right time. Yani ngoma imetoka katika wakati sahihi. Muda mwafaka wanasema.
Muda mwafaka.
Yeah, kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kwamba kuna kitu inabidi kisemwe, alafu mtu anatakiwa kusema kitu lazima awe mtu mzito.
Yani pasitoketokee tu, yani MC Jiwe. Ushaelewa MC Jiwe mwanangu kutoka zangu pale kwa wanangu wewe. Joh Makini kasema.
Yes.
Inakuwa nzuri zaidi. Tuisikilize kwanza kazi ya Joh, content maudhui.
Bless up.
Alafu baada ya kuisikiliza kama patakuwa na maswali mawili matatu tutadiscuss tena, alafu Joh tamruhusu akapumzike. Hii hapo unaisikiliza DJ Dea anaitandika.
Bubble made it.
EastAfricaRadio.
Content maudhui content. Hey.
Bado nasikiliza maudhui ya Planet Bongo ya EastAfricaRadio, sayari ya muziki wa Bongo Flava na kiwanda cha burudani Tanzania kwa ujumla. Lwatan JR Junior kwa MRC, Lesa_Sid anapatikana Instagram hivyo, lakini pia mimi napatikana JR Junior TZ. Dorin anapatikana kupitia Dorin Alex pale Instagram na Dea anapatikana kama official DJ Dea. Tupo na mwamba wa kaskazini Joh Makini. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini kwa haraka kabla tujamruhusu Joe, maana na hii ni time pia pande la Planet Bongo. Tupo na Irene Shengoma, tutapiga naye story muda si mrefu, lakini nikwambie tu kwamba kuna mambo mengi yamezungumzwa. Kwa mfano kuchafulia majina ma ex, hii imekuwa ni issue ambayo back and forth, yani back to back and forth. Watu wanakaa sana katika maeneo, sometimes watu wenye familia kama sisi
Tunaumia. Unajua inakuwa sio kitu poa sana kama ulikuwa kwenye mahusiano na mtu yeye ajulikani, alafu wewe una platform fulani. Kwa hiyo baada ya kuvunjika mahusiano yenu, labda wewe ukatumia platform yako kumsema. Inakuwa inaumiza zaidi kwa sababu yeye hana pa kusemea, labda sisi tunakusikiza kwa sababu wewe ni JR.
Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo sio poa kutumia platform kwa sababu huyo mtu ana ndugu zake, ana marafiki, you know what I mean? Kwa hiyo unapotumia platform yako kumsema yeye mabaya yake au mambo ambayo mlikuwa mnafanya ndani, it's not right. It's not the right thing, especially kama wewe ni mwanaume, you know what I mean?
Nimekuelewa Joe, kwa sababu kuna hiyo ya kwamba wana address na nini, nimekuelewa. Kuna hii ya wanaenda mbali, wanaanza kusema alikuwa anasema mimi nina kibamia. Nadhani hili haya ndo maeneo ambayo kama watu wenye akili zetu timamu tunaanza kushtuka. Tunaanza kuona how come tena mambo ambayo hayatakiwi kujulikana na watu mnayasema. Yaani haya ndo maeneo ambayo
Hapo unakuwa kama umewatetea wanaume wenzio.
No, siwatetei, lakini naambia wanangu take it easy. Kwa sababu haya ni mambo tu
Kuna ngoma nataka kurelease.
Asende huko Joe. Niko serious, wanatakiwa wanangu wa relax kwa sababu haya mambo yanabaki. Habari za kwenda kuzungumza viungo katika miili ya kina mama, no, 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 wazee hatuwezi kwenda hivyo.
Yeah, sure.
Nikupe maji.
Kidogo kidogo tu.
Maana jaribu kwa uti.
Alafu unajua
Ina pain sana hii.
Kitu kibaya ni kwamba unagundua mtu sio kwamba anasema hivyo kwa sababu kaumia, anasema hivyo kwa sababu kutafuta tension ya You know what I mean?
Ana wimbo.
Sababu anasema akiwa na yupo yani ana furaha, yani yupo kawaida.
You know what I'm saying?
Dea, sogelea mic kama unataka kuongea kwenye mic.
Alafu kwa kujazia
Sogelea mic.
Kitu cha kawaida jamani.
pia, kwa kujazia zaidi anaweza akalia. Yani it's too fake.
Kwa kujazia anaweza akalia machozi fake.
Yeah.
Oh.
Nachojaribu kumuelewa Joe, yani mtu anazungumza kwenye interview akiwa yupo comfortable kabisa, yani sio maumivu yale ambayo anazungumza.
Ameniambia kibamia bwana.
Yani yupo comfortable kabisa. Kwa hiyo
Na anajiliza. Joe, Joe mwanangu
Wewe JR uko serious?
JR kaongea kwa machungu najua, yani imetoka usoni mpaka moyoni yani.
umelikamilisha. Mwanangu. Joe umelikamilisha mzee wangu.
Bless up. Unajua Tuna vitu vingi vya kuongea, lakini nashukuru kwa kunipa hii nafasi kwa sababu siku zote hapa ni nyumbani na naona kama nilikuja tu juzi lakini ni mwaka jana.
Umelikamilisha.
Actually wakati natoa hii ngoma nilikuwa nataka nisije kwenye interviews, nisiende kwenye chombo chochote cha habari kwa sababu nilikuwa naona kama tayari kuna majibu ya maswali mengi kwenye vitu ambavyo nimezungumza. Lakini wewe umeona umuhimu mimi kuja hapa, so I appreciate that.
Yeah, na of course, yeah. Bana, kwa heshima ya Joh Makini na kwa heshima ya huu wimbo, uzito wa hii content yenyewe, itabidi kazi isikike tena, alafu baada ya hapo pande litafuata.
Bless up.
Yeah, of course, na Irene Shengoma rukanalo wanangu. Najua magetoni lazima tulitakuwa linalia. Yaani nalipiga na linapigwa hapo hapo ulipo. Tunaendelea kama kawaida.
Na uzuri ni kwamba uchaguzi wa hii beat, unajua hii beat ni club banger. DJ Dea anaweza kunitetea katika hilo. You know what I mean?
Imeisha hiyo.
Yeah.
Club banger.
Na nimemtumia 3 piece, amelalamikia juzi.
Aliniambia bwana Joe mwambie Jeff nikasahau. Alikucheki na yeye.
Yeah, alinicheki, yeah.
Oh, yeah.
Alitaka kitu fulani ambacho nitakurushia mwanangu. Sio kesi.
Basi tena noma. Dea litandike tena lodude alafu turudi kwa ajili ya pande la Planet Bongo na Irene Shengoma.
Bless up.
Big up sana kwa mwamba kaskazini Joh Makini. Content hii hapa wanangu.
Planet.